Kevin Kiptum alizaliwa Disemba 2 mwaka 1999 katika kijiji cha Chepsam, eneo la Kipkorio, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Alikuwa mwanariadha wa mbio za marathon ambapo anashiriki rekodi ya dunia. Anashikilia rekodi ya dunia kuniradhi. Rekodi hii ilimfanya awe mwanariadha wa kwanza katika mbio za nyika nchini chini ya saa 2 na dakika 1. Kiptum alikuwa na kaka wawili na dada wawili. Wazazi wake walipenda michezo ambapo babake alikuwa mwanariadha huku na mamake akishiriki mchezo wa volleyball wakati wa ujana wao. Mwanariadha huyu alishiriki riadha ya mbio za kulipwa kwa mara ya kwanza, mbio za kilomita 21 za benki ya Family mjini Eldoret mwaka 2023 na kumaliza nambari ya 10. Alikuza talanta yake zaidi akiwa shule ya upili ya wavulana ya Iten akiwa chini ya mkurugenzi Brother Colin O'Connell ambaye ni kocha aliyesifiwa kwa kuwanoa wanariadha wa Kenya. Machi mwaka 2019 alikimbia mbio za kimataifa kwa mara ya kwanza nchini Ureno katika mbio za Lisbon Half Marathon alipomaliza watano na kuweka muda bora wa dakika 59 na sekunde 54. Mwaka wa 2020 alianza kufanya mazoezi yake chini ya kocha kutoka Rwanda Gervais Hakizimana ambaye ni bingwa wa mita 3000 kuruka viunzi na maji. Disemba mwaka 2020 alishiriki mbio za kilomita 21 za Valencia alipomaliza wa sita na muda wa dakika 58 na sekunde 42 na kuweka muda wake bora. Mwaka wa 2021 alikimbia nusu marathon za Lens nchini Ufaransa na Valencia Uhispania na kuweka muda wa dakika 59 na nukta 35 na 59 na nukta 2 akimaliza katika nafasi za 4 na 8 mtawalia. Mwaka wa 2022 alikuwa wa kuniradhi, mwaka wa 2022 ulikuwa wa Kiptum kwa mara ya kwanza alishinda mbio za Valencia akitumia muda wa saa 2 na dakika 1. Muda huu ulikuwa wa 4 duniani ambapo ulimfanya kuwa mwanariadha wa tatu kukimbia chini ya saa 2 na dakika 2. Nyota Kiptum aliendelea kung'aa katika mbio za masafa marefu akishinda London Marathon mwezi Aprili mwaka wa London Marathon akitumia saa 2 na dakika 1. Baadaye Oktoba tarehe 8 mwezi wa mwaka wa 2023 Kiptum alivunja rekodi ya dunia katika mbio za Chicago alipoweka muda wa saa 2 kamili. Hadi kifo chake, Kiptum alikuwa akijitayarisha kushiriki mbio za nyika za Rotterdam nchini Uholanzi mwezi Aprili mwaka huu, kabla ya kushiriki michezo ya Olimpiki ya Paris, Ufaransa mwaka huu wa 2024. Kiptum alifariki dunia katika ajali ya barabarani akiwa na kocha wake Hakizimana kutoka Rwanda usiku wa Februari 11 mwaka 2024 baada ya gari lake kupoteza mwelekeo kwenye barabara ya Elton.
Eldoret Ravine katika eneo la Kaptagat na kuwaua papo hapo. Abiria wa kike aliyekuwa kwenye gari hili alinusurika na majeraha mabaya sana na kupelekwa hospitalini. Marehemu amemwacha mjane Asenat Rotich na watoto wawili. Mungu amlaze mahali pema peponi.